Ndani, lakini wapi?
Mwamuzi wa pembeni.
Yaani labda hata walete kocha hapa refa kutoka Ulaya. Umenielewa? Sisi tuna jambo letu bwana. Tumekosa, tunaelekea kukosa ubingwa, tunapambania nafasi ya pili. Mtu ambaye anaongoza ligi ametuacha pointi nyingi, lazima tukubali. Lakini hatuwezi eti sisi tukakaa nyumbani alafu Azam akashiriki mashindano ya kimataifa. Hiyo itakuwa ni aibu ya nchi. Hiyo itakuwa ni aibu ya nchi. Sio, umenielewa?
Kwamba Azam kushiriki Champions League.
Sasa anaenda wapi? Haya, alivyoshiriki huko shirikisho alifanya nini?
Anaenda kucheza na nani?
Azam alifanya nini? Wewe niambie.
Alipata pointi gani?
Alifanya kitu gani? Vitu vya hovyo kabisa. Alafu sikilizeni. Waambieni wa TFF. Sikilizeni, wa bro, sikilizeni. Waambieni TFF. Kama wana jambo lao na yule kocha yule refa wale anaitwa nani?
Alakija.
Alakija.
Yule jamaa. Waambieni walimaliza mapema.
Sisi hatumuhitaji kabisa.
Yule Alagija sijui Alagaja huko Alagija sijui. Mwambieni bwana, sisi hatumtaki yule refa. Yule nisikilize.
Azam nao pia analalamika.
Kila mechi ya Simba.
Azam pia analalamika.
Nisikilize. Haya. Hao Azam wanalalamika nini?
Goli la Edinado.
Kwa lipi?
Goli lipi?
La Edinado.
Si offside ya wazi.
Offside.
Haya, penalty sisi hatujapata penalty. Hatujapata penalty. Yule refa ni wa hovyo, lakini Mungu leo amemuumbua na wakaambieni leo hatujaloga sasa.
Kwa hovyo kabisa.
Yaani Azam kapigwa tatu na hatujaloga.
Hatujawaroga kavu kavu.
Hapo hawajalogwa.
Leo kavu kavu.
Wewe mnalogaga?
Wapo timu zinazoroga, sisi hatulogi wala hatulogi. Sisi tunashinda wala hatulogi.
Akina nani sasa wanaloga?
Wanajijua wenyewe.
Wanajijua wanaloga. Sisi tumeshinda na hatujaloga. Umenielewa? Kuna watu waliloga na wakati wapo vyuma hivi viwili.
Viwili.
Na watu
Mimi mjuaje?
Wewe hujaona?
Taulo kuliona
Subiri. Wewe unauliza embe kibada?
Eti.
Wale jamaa unauliza makofi polisi. Wale uchawi kama wamezaliwa nao. Mimi haya, kama sisi hatujaona.
Hadi Mayele alisema kuna majini.
Mayele naye sikatupiwa majini.
Mayele alisema kuna majini.
Hey, leo
na walitoa taulo uwanjani.
tumemfunga shoga yao, wewe uogopi? Tumemfunga shoga yao, wewe uogopi? Uogopi?
Aliwafunga wao.
Wakina nani?
Wanasema
Tawi letu lipi? Wamebadilisha Kiswahili? Bado hawajasema. Wanasema
Waambie waseme.
mmewapunguzia kazi.
wamemalizia kusema za nini?
Mmewapunguzia kazi ya ubingwa kwa rais kwao.
Vyovyote tu vile, lakini leo Azam tutaka tumfanye vibaya na tumemfanya vibaya.
Na kashukuru.
Tumemchakaza mpaka amepagawa.
Na kashukuru.
Yaani alitamani mpira uishe. Sio, umenielewa?
Waambie na Ayubu, waambie kazi ya Ayubu.
Wao watu walivyoona kikosi wana Simba wakarudi nyuma. Mimi nikasema huyu ni ankali anko Juma Ramadhani Mgunda, Pep Guardiola.
Mgunda, Pepe Guardiola.
Boli limetembea, magoli yamepatikana, clean sheet imepatikana. Umemwona Ayubu Rakreni wewe?
Na penalti ilikuwepo.
Umeona Ayubu wewe? Basi kuna watu watanuna kwa nini Feika kosa penalti wakati walikuwa wanamtukana, watanuna. Lile jitu likikaa linatisha.
Waambie hamna timu ilifunga Azam goli tatu tofauti na Simba.
Umeelewa?
Mbona ya Azizi haja?
Yule Ayubu akikaa anatisha.
Ya Azizi mbona?
Ipi?
Ya Azizi.
Ipi?
Si ya juzi hapo.
Si kama Diarra alivyoacha kudaka Akibu. Kwani kuna ubaya?
Ni yale yale tu. Ali Bakari na Juma Bakari.
Waambie kabisa kwamba hivi
Tulieni jamani, tulieni.
Wanasema Simba ishaisha mpaka sasa hivi nafasi ya pili mnashangilia kama ubingwa.
Ndio tumeshangilia alafu hatujali wala nini.
Na paredi mnaweka.
Tumeshangilia. Yaani leo tuna furaha, tumeenjoy, boli imetembea, magoli yamepatikana, clean sheet imepatikana na tunavimba. Pointi tatu tunazo na tunatamba nazo. Na Mgunda tunaye, tunavimba naye. Kuna mtu anateseka.
Nani anateseka?
Kuna kulala kweli leo? Sasa kwa nini silale na wewe?
Si furaha.
Furaha Azam.
Mimi nataka kumuonyesha Azam wewe mtoto mdogo sana.
Furaha Azam.
Yaani mnyama ni mnyama.
Naitaka nafasi ya pili.
Yaani huyu mtoto, yaani Simba hata awe vipi hawezi kuwa paka. Pasi milioni anasema Simba sio paka, Simba sio kuku wala Simba nyatiwi. Sasa hawa walijazwa upepo,
Wakatoa mechi Chamazi kuleta hapa.
Ndio chwaribu.
Sasa mimi ndio nashangaa, nani kawadanganya?
Kwani nyinyi mlivyoenda Mwanza alikudanganya ni nani?
Sisi tulikuwa hatuna uwanja. Wao si uwanja wanao, sisi hatuna uwanja. Wewe, umenielewa? Wao uwanja wanao. Sisi mechi yetu tumeenda tukacheze Mwanza. Tume draw na ile mechi kule Zulumati bin Zululu, tumeiona ametudhulumu.
Ni kweli?
Umenielewa? Lakini leo umeona. Leo refa wao 100%, lakini Mungu sio Juma wala Mungu sio mzuri. Kasema weka hapo mnyama kudadadeki. Wao umevurugwa.
Wameweka Chamazi.
ndio timu 300 peke yake.
Sasa alafu nimesikia wamewekewa sijui milioni 300. Sasa bosi wa Azam sikiliza.
Milioni 300 goli tatu.
Kufungwa Azam alikuwa lazima afungwe, ajibinue binue, ajifanyaje fanyaje.
300 goli 3.
Sasa sikilizeni. Hiyo milioni watu vijana wamepambana, wamezuia goli 4, 5, 6 wamezuia. Unaelewa goli zilikuwa nyingi nyingi kidogo. Kwa hiyo wawape hata milioni 100. Waweza kufika.
Inawatosha.
Wao mabosi walioahidi milioni wawape vijana wamepambana, wamepambana. Wamepambana, wao uogopi.
Wamezuia goli nyingi sana.
Wao uogopi milioni 300 kuiacha hivi hivi.
Wanasema wanamfunga Yanga tu wale.
Hakuna timu yote.
Wanasemaje?
Wanasema wanamfunga Yanga.
Wao watajua wenyewe.
Hao watajua wenyewe.
Hiyo staili ya kofia hiyo ni inatokana na matokeo au maana unairudisha afu unaiweka tena kama
hii inaitwa
ankali, ankali, ankali hiyo.
Staili ya Juma Mgunda.
Ankali, ankali, Pep Guardiola.
Unajua mimi ukishinda lao. Alafu mshinde mtu mwenye mdomo mdomo. Leo Feitoto mmemwona? Yaani mimi nimemwona matukio mawili. Alivyokosa penalti na alivyo tulia. Sikiliza. Nimemuona kuna matukio mawili. Alivyokosa penalti alafu alivyopiga ile shuti lake moja. Lakini muda wote nilikuwa naona anazurura tu kama kapoteza hela kikoba. Anazurura kama anadaiwa marejesho. Haelewi.
Sema nyinyi ndio mnamuunga mkono kwenye mbio zake.
Tunamuunga mkono kweli, kwani ubaya uko wapi? Mimi nimekwambia nimemuona. Mimi nilivyomuona. Na Face kakosa penalti. Sisi tumefurahi. Kuna watu wamenuna, yaani kuna watu wamenuna. Kwa nini akose?
Na wamefurahi.
Sisi tumefurahi alivyokosa.
Wengine pia wamefurahi.
Wamefurahi wapi? Wamenuna, wamenuna.
Aziz Ki.
Nini?
Angempita Azizi.
Wamenuna.
Kwa lazima refa angesema goli.
Na alishaitisha katikati.
Kabla Simba wengi bado wanatamani kuona Mgunda akiwapa nafasi.
Mgunda yupo bwana, wewe Mgunda yupo. Mgunda yupo.
Kwa Chama.
Mgunda yupo.
Kukosekana kwa Chama.
Chama kakosekana vipi?
Yupo sana.
Mchezo wa leo
Yupo sana. Mwacha kapumzike basi. Bigi huyo hapa bigi.
Yote lakini tarehe 9 itakuwa ni mechi ya tofauti sana baina ya sisi na wao. Simba Sports Club hatuko tayari kwa namna yeyote ile kushika nafasi ambayo haitupi nafasi ya kwenda kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika. Sijui mmenielewa hapo kidogo, nimeongea kitaalamu. Yaani hatuko tayari kwa namna yeyote ile, iwe jua, iwe kimbunga Hidaya, iwe chochote kitakachokuwa, Simba tukaikosa nafasi ya kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika msimu ujao. Kwa kusema hivyo, maana yangu ni kwamba mechi ya tarehe 9 moto utawaka, vita itakuwa ni kubwa. Simba Sports Club tunakwenda kupambana kuhakikisha kwamba tuna secure nafasi ya kwenda kushiriki ligi mabingwa barani Afrika. Hatuko tayari hata kidogo kuona ya kwamba tunakwenda kushiriki kombe la sio kombe baya, kombe la shirikisho ni kombe zuri, lina heshima yake hapa Afrika, lakini tunahitaji heshima zaidi, na heshima zaidi ni kushiriki ligi. Na sisi kwa ukubwa wetu, timu ya 5 kwa ubora Afrika, tunastahili kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu ujao. Maana yake ni kwamba mechi ya tarehe 9 itakwenda kuamua kati ya Azam FC ama Simba Sports Club. Mimi na sisi Simba Sports Club kwa ubora tuliokuwa nao chini ya Pep Guardiola, Juma Mgunda, imani yangu ni kwamba tunakwenda kupata ushindi katika mchezo huo insha Allah, ili tuweze kupata nafasi ya kutuhakikishia kucheza ligi. Lakini kwa nini tunahitaji sana kushinda huo mchezo? Itakavyokuwa mambo yakaenda tofauti, pengine tukashika nafasi ya pili, basi isiwe tumefeli sana msimu huu, kwa sababu kama tashika nafasi ya tatu, maana yake ni kwamba tuliikosa nafasi ya kwanza, tumeikosa nafasi ya pili, tumeangukia nafasi ya tatu. Hiyo ni big failure kwa Simba Sports Club. Lakini tukiikosa nafasi ya kwanza, basi tuangukie hata nafasi ya pili. At least unakuwa umefeli kwa hatua moja, sio kufeli kwa hatua mbili ambazo unasinzia.
Kwa mikono inauma. Ndiye moja.
Mbona mnajipanga mnapokuja kunihoji hii mashine? Kwa hiyo lengo letu ni kuhakikisha kwamba hata kama tuna feli msimu huu, lakini tufeli kwa hatua moja. Unapomweleza shabiki wa Simba malengo yetu ilikuwa ni ubingwa, lakini tumeukosa, tumeangukia nafasi ya pili, mtu anaweza akakuelewa kidogo. Lakini unapomweleza shabiki wa Simba kwamba lengo letu lilikuwa ubingwa, lakini tumekosa ubingwa, nafasi ya pili tumekosa, mtu ako serious. Kwa hiyo tunajipanga kuhakikisha kwamba tunakwenda kupata ushindi mbele ya Azam FC. Itakuwa ni mechi ngumu, lakini tumejipanga vilivyo kuhakikisha kwamba tunakwenda kuibuka na ushindi insha Allah.
Inonga yuko kwenye benchi michezo miwili, shida nini?
Hakuna shida. Kennedy Wilson Juma amekaa bench zaidi ya michezo 7, michezo 10, michezo 20. Hussein Kazi amekaa bench zaidi ya michezo 20, 25. Kwa hiyo kwa Inonga kukaa bench ni tafsiri ya rotation, mzunguko. Na tunamalizia msimu. Kwa hiyo lazima tuwape nafasi na wengine waoneshe kile ambacho, sababu tunaelekea kwenye dirisha kubwa la usajili.
Sasa kama mtu hakupata nafasi ya kucheza hata mechi za kumalizia msimu, hatari ya kumnyonga ni kubwa mno. Kwa hiyo anapata nafasi ya kucheza ili tujiridhishe kwamba huyu tuende naye msimu ujao. Na Henock Inonga Baka tumshukuru Mungu ameshapona, yuko timamu. Sasa anawaangalia na wengine namna ambavyo wanacheza, mwalimu vile vile anawaangalia wale, na ukiangalia mechi hizi watu wengi zaidi wanapata nafasi. Kennedy anacheza kazi. Mwenda Kapombe kapona, lakini yuko zake nje na anaendelea Mwenda.
Sasa anacheza.
Leo Duchu ameingia, Karabaka anafanya bala kubwa, Chasambi alikadhalika, Balua ndio huyo anafunga kila siku. Kwa hiyo tunaangalia, tunafanya rotation. Sasa hivi nani hajawahi kucheza? Leo Hussein nani Amis ameingia amecheza. Kwa hiyo kila mtu anapata nafasi ya kucheza ili tujiridhishe tunapofanya maamuzi bana, huyu kula kichwa, tunasema tulimpa nafasi hakuonesha, tumempa nafasi ameonesha, tuendelee na msimu ujao.
Shukrani sana.